Lenu hili ipo changamoto ya maji kwenye maeneo yenu. Mnao mradi wa Gabimori, pamoja na kwamba unatoa maji, lakini maji yale hayakidhi, hayawafikii wananchi kwa namna inavyotosheleza. Kyangasaga ni sehemu iliyozungukwa na ziwa. Ule mradi peke yake na maji yanayotoka kwa mgao wa mara moja si kwa wiki, mara mbili kwa wiki, bado nyinyi wakina mama mtaendelea kupata shida kupata maji safi na salama. Mkinichagua tena miaka mingine mitano, ndugu zangu, sitaki niwaambie kwamba eti ule mradi unatosha, ule hautoshi. Nilikuwa naongea leo na watu wa RUWASA kwamba cha kwanza, kwa kuwa wameshavuta nguzo mpaka pale Gabimori, lakini hawajaunganisha umeme, na ndio maana watu wanateseka sana. Tumekubaliana leo, nimeongea na mtu wa RUWASA, nimeongea na mtu wa TANESCO, kesho kesho kutwa waje waunganishe umeme pale, ili watu wa Gabimori na Kyangasaga mpate maji kwa utoshelevu uliokamilika. CCM oyee! Mama Samia ameleta fedha ya ule mradi. Hatuwezekani eti leo wananchi hawana maji safi kutokana na ule mradi eti kwa sababu ya milioni 1 peke yake. Haiwezekani. Nimewaambia watu wa RUWASA na watu wa TANESCO, kesho tumekubaliana na wao umeme uunganishwe eneo lile, ili changamoto hii iondokane na iishe, na wala haipendezi eti mradi wa mabilioni ulioletwa na mama ukwame wananchi kupata maji kwa sababu ya milioni 1. Tumepata fedha nyingi, mradi umejengwa mpaka pale uweze kukamilika. CCM oyee! Sio hiyo peke yake, nimewaambia watu wa RUWASA kwa muda wangu huu angalau tupeane miezi 3, miezi 4, lile tenki mliojenga la kuhifadhi maji pale likamilike, watu wahifadhi maji ili mgao wa maji kata hii ya Kyangasaga umalizike. Na hili Mheshimiwa Diwani, nikuombe sana, iwe ndio jambo letu la kwanza la kwanza nalo. Nitakaposimama bungeni, meneja wa RUWASA atachagua mawili, kwa sababu lile tenki toka huko nyuma Mheshimiwa Waziri alishaleta fedha, atachagua mawili ndani ya miezi 3 akamilishe lile tenki likamilike, watu wapate maji, au nisimame ndani ya bunge kumuomba waziri husika wakati huo aniondolee mtu wa aina hiyo, kwa sababu wananchi watakuwa wanateseka kwenye maeneo yao. Hakuna tenki linalojengwa kwa miaka 7, haiwezekani ndugu zangu watu wa Rorya. Imepewa fedha, tunataka tenki likamilike, lianze kuhifadhi maji, kata hizi zipate maji. Mradi wa maji wa Gabimori, ndugu zangu watu wa Kyangasaga, unatakiwa uhudumie kata ya Kyangasaga, kata ya Nyamagaro, kata ya Nyamtinga. Hatuwezi kukwama mradi ule kukamilika eti kwa sababu fedha inayohitajika ni milioni 64 peke yake.
Tumchague mama, tumchague mbunge.
Huu ni uzembe. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Ndani ya miezi 3 Mheshimiwa Diwani, tukubaliane mimi na wewe, si unanisikia au uko wapi? Tena sogea huku tuahidi mimi na wewe. Diwani njoo huku. Ili tukiahidi hao wananchi tusipofanya watuzomee. Kyangasaga wewe.